Mwijaku ameingia kwenye 18 za Malkia wa Mipasho, Mama Khadija Kopa, mama yake na Zuchu, mwanamama ambaye akikupa moja lazima ukatafute pa kulalia. Hanaga maneno mazuri kabisa, hasa linapotokea kwenye swala la kumpa mtu vijembe vyake, au Waswahili wanasema kumchamba mtu. Sasa bana, kuna interview fulani hivi ambayo mama wa Zuchu alishawahi kuifanya na kuna mambo ambayo aliyazungumza. Mwijaku yale mambo aliyaelewa vibaya na kuyatafsiri vibaya, na baada ya hapo akamwakia sana Mama Zuchu na kusema kwamba maneno hayo si mazuri, yatamtafuna mwanao kwa sababu inakuwaje unawadharau watoto wa wenzako na kadhalika. Sasa Mama Zuchu akaja na jibu tena kwenye interview aliyoifanya siku za hivi karibuni kwenda kwa Mwijaku. Yani ilikuwa nipe nikupe. Alianza Mama Zuchu, akaja Mwijaku, akaja tena kujibu majibu ambayo Mwijaku aliyatoa huyu Mama Zuchu, alafu baadaye Mwijaku akaja tena kumpa jibu Mama Zuchu na kumwambia kwamba hana adabu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoenda, lakini naye Mwijaku amepewa yake kweli kweli. Kwa mtu mwingine yani angenyamaza kwa vile ambavyo amejibiwa Mwijaku, kwa namna ambavyo ameitwa vimbweta, sijui vibweta, kitu kama hiko. Yani ameitwa majina fulani hivi kwamba domo kaya, bwaku bwaku, vipwate. Of course ameitwa vipwate, yani kipwate. Unafahamu kiitwa kipwate una tafsiri fulani hivi ambayo yani wewe ukisikia jambo tu basi ni la kulishadadia kabla ya kufanya uchunguzi wa kile kitu kilianza kusemwaje, ila pale pale ulipopasikia tu basi ndo unapabeba na kadhalika. Kwa hiyo mengi sana aliyasema Mama Zuchu kwenda kwa Mwijaku. Sasa Mwijaku kama unavyomuona ni mtu ambaye hakubali kabisa kushindwa, naye akaja na lake kwenda kwa Mama Zuchu na bado hilo hajalijibu, lakini niko hapa kukupatia yale mambo ambayo yanaendelea, na wataalamu wa mambo nao wapo tu wanaangalia jinsi mtiti unavyoenenda ama issue inavyoenenda kati ya Mwijaku pamoja na malkia huyu wa mipasho Khadija Kopa, mama yake na Zuchu. Of course kuna interview fulani ambayo Mama Zuchu ali katika kuzungumza kwake alisema kwamba kuna kuzaa na kunya. Yaani kwamba kuna kuzaa alafu na vile yani. Sasa ni maneno ambayo watu wengi sana waliyatafsiri vibaya, lakini kwa upande wake anakwambia yeye hakumaanisha kama hivyo ambavyo watu wameyabeba, kwa maana kwamba kuna ile hali fulani hivi ya kwamba mtu unamzaa mtoto alafu unamsomesha, baadaye unaiona ile fadhila, mtoto anakuheshimu, anakuhudumia, anakuambia mama, baba, tulieni, huu ni wakati wenu sasa. Lakini kuna wale watoto wengine ambao hawakuthamini kabisa baadaye wanapopata kitu, kwa maana kwamba hawajali kabisa kwamba huyu mama yangu mimi alinizaa kwa uchungu, alinisomesha mpaka sasa hivi nimekuwa brigedia, ama nimekuwa daktari, ama nimekuwa sheria, ama nimekuwa na CPA na kadhalika. Ukipata tu wewe basi unamkimbia, matokeo yake huku unamwacha mama anabaki anakuwa ombaomba ama hana kitu, utafikiri wewe sio mtoto wake na ambaye una jina. Kwa ndo kitu ambacho Mama Zuchu alikimaanisha kwenye hiyo statement yake ya kuna kuzaa na kunya. Sasa ukija kwa upande mwingine huku, Mwijaku yeye alitafsiri kama ni Mama Zuchu anajitapatapa, kwa maana kwamba yeye watoto wake ni wamekuwa mastaa, unajua yani yeye anawasema wale watoto wengine ambao hawana kitu, ila kwa kuwa mtoto wake yeye sasa hivi yupo team WCB, ndo hivyo tena yuko kwa Diamond Platnumz, yuko hivi, unajua Zuchu naye ana mafanikio fulani. Kwa watu wengi sana walitafsiri hivyo. Sasa Mwijaku alivyozungumza kitu kama hiko, kilichotokea sasa, kilichotokea baada ya hapo ni namna fulani hivi ambayo Mwijaku sasa amekuja kuyajibu hayo mambo. Unaona, ameyajibu hayo mambo na kusema kwamba kile alichokisema Mama Zuchu kitakuja kumtafuna. Alikuja alijibu hivyo kwa maana kwamba kile ambacho amekisema Mama Zuchu kitakuja kumtafuna mama yani mtoto wake Zuchu, kitamtafuna Zuchu kwa sababu hata hivyo asingeweza kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa Mama Zuchu alivyosikia hayo akaja na yeye Interview yake ambayo ameifanya, nimeiona masaa machache yaliyopita, ndo akatamka hayo maneno, kwa maana kwamba hivi inakuwaje mtu kusikia kitu kimoja tu. Watu wengi sana walichukua ile kauli ya kuna kuzaa na hivyo, yani bila kuangalia huko nyuma alianza kuzungumza nini. Unafahamu mtu ukifanya interview kuna vile vipande ambavyo ndo vinakatwa vinakuwa vina trend vile ambavyo havina maana maana, ila zile sehemu za maana zinakuwa hazipostiwi. Kwa ndo kitu ambacho kimetokea kwa Mama Zuchu. Kwa kile kipande ndo katrendi bila kujua mtu alianzia wapi mpaka kufikia hapo. Kwa Mama Zuchu akawa anasema kwamba yani kuna watu ambao wapo hapo tu wanadandia dandia tu ndo hapo. Sasa aliulizwa kuhusiana na yale majibu ya Mwijaku kwenye ile kauli yako ya wewe uliyosema. Kwa ndo akamuita akasema yeye hasumbukwi na maneno, hao ndo watu ambao wenye husda. Yeye kwa mfano yeye mwenyewe si ana mambo yake kibao anayofanya. Kwa mfano tungekaa hapa na kumjadili anayoyafanya, je, ingekuwaje? Yani amemuita ni bwakubwaku, amemuita domokaya, amemuita hivi vipwate, yani ni kama kipwate. Kwa hiyo wala hamsumbui kwa sababu hizo ni zile roho za husda kwa watoto wa wenzie na issue nyingine kama hizo, kwa maana kwamba yeye mbona yapo mengi anayoyafanya hayaoni. Kwa namna alivyojibu hivyo Mama Zuchu, Mwijaku akaja naye kupitia kwenye akaunti yake akaposti kitu fulani hivi ambacho alikifuta kutokana na pressure ya mashabiki. Watu wengi sana walimwambia Mwijaku, huku unapofikia sasa sio kuzuri, wewe ungenyamaza tu. Kwa hiyo ile akaifuta, japokuwa kuna wengine ambao walisema umejibu vema. Sasa Mwijaku alichokifanya, aliposti picha. Yes, aliposti picha ya mtoto wa Khadija Kopa ambaye ni marehemu yule Omar Kopa ambaye naye pia alikuwa ni msanii. Yes, aliposti ile then akaandika hivi: endelea kupumzika kwa amani, na muomba Mungu anipe mwisho mwema hapa duniani. Vipwate, tunatumia muda wetu kukuombea upumzike kwa amani. Ametumia hii vipwate ndo lile ambalo ameambiwa na Mama Zuchu, kwa maana kwamba hiyo vipwate yeye imemuumiza zaidi kuliko maneno yote, kwa sababu ameichukua hapo ameitumia, kwa maana kwamba naye amejikubali kwamba ni kipwate. Kwa ameiweka pale vipwate, tunatumia muda huu kukuombea upumzike kwa amani na si kuropoka maneno yasiyo na stara kwa mtu mzima kama mama yako. Anasahau wewe kijana ulikuwa ni mtoto wa aina gani. Leo anatuita watu vipwate. Ehe, hana adabu. Yeye alianza kuwaona wazazi wa wenzie wamekuu hivyo. Kwa hiyo asijione kama ameonewa sana. Kwa ndo hivyo amemwambia mama yule hana adabu, yani Mwijaku anamwambia mama yule mtu mzima hana adabu. Yani mama yake na Zuchu sasa anamwambia hana adabu anavyomuita yeye kipwate na kadhalika. Sasa jamani, watu wamemwambia Mwijaku ni sawa, lakini tambua kwamba yule ni mtu ambaye amekuzidi wewe umri, amekuzidi kila kitu. Kwa nini tu usingeacha yapite ama ungeandika tu kistaarabu? Sasa kumwambia mama mtu mzima hana adabu tena na 1 2 3. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hiyo clip, hizo interview zimesambaa na hata maneno ya Mwijaku pia, hata kabla ya kuyafuta tayari alishasambaa kwenye akaunti nyingine, watu wameyashare na watu wengi sana walicomment. Hiyo interview ambayo Mama Zuchu amemjibu Mwijaku na kumuita hiki kipwate, kuna sehemu nimeona imepostiwa, alafu watu wakaanza hapa waka comment sana. Kuna watu walicomment hapa, huyu alicomment hapa anyway, kuna mmoja alicomment akasema hamna kitu, aliongea kauli mbaya sana. Ngoja na mimi nile daku nilale, hela kumbe ni mchana. Unaona, sijui ana ala, kumbe ni mchana. Anyway, huyu anasema huyu mama naye anajichetua, kwani yeye ile kauli aliiona ni nzuri? Huyu anasema sasa kitu cha wazi kama kile eti fumbo, utusi wake wenzio eti ni fumbo, kila mtu akufate kwa ufafanuzi, kwani wewe rais? Anasema nasema hivi, huyu mama ipo siku sitajikuta yeye ndo domokaya, yani atajikuta yeye ndo domokaya. Huyu anasema we mama, akamtukana hapa. Mwingine akasema yuko sahihi mama Hadija kweli, Kuna kunya na kuzaa. Unakuta mtoto umemlea kakua vizuri tu, kasoma baadaye na kukimbia, na unabakia ombaomba wakati una uwezo wa kumsaidia. Kazi yake kununua anyway hivyo. Yeye anasema aliyosema Mwijaku nilia support, lakini kwa hili pia nimejikuta nacheka. Shikamoo Bi Hadija. Kwa ndo hivyo. Wengine wamesema kwamba maneno aliyoyasema si mazuri, lakini kwa Mwijaku hakukuwa na sababu ya yeye kumjibu mama mtu mzima vile, hata kama amezungumza vibaya. Lakini kwa upande wake Mama Khadija Kopa ametafsiri na kusema kwamba yeye sio kwamba anajitapatapa kwa kwamba kutokana na kwamba mwanae amefika nafasi nzuri hivi kwamba yeye ndo amezaa, wenzie wale hawajazaa kwa sababu wanao watoto wao, hivyo hawana uwezo wa kuwasaidia watu. Sasa kumbe yeye alichokimaanisha ni kwamba kuna wale ambao wale waliozaa ndo wale ambao wanasaidiwa na watoto wao, yaani wamewawezesha mpaka sasa hivi wanakuwa wao sasa wanasaidiwa, zile fadhila zinarudi kwa wazazi. Lakini wale wengine ambao hivyo ndio kwamba yani wanakuwa wanasahau kurudisha fadhila kwa wazazi. Wakishakuwa tu huko basi hata pesa wanazitapakanya vibaya ama wanazitumia vibaya, wanasahau kabisa wazazi wao, ndugu na kadhalika. Achilia komenti yako uniambie hili tifu kwako limekuwaje la majibizano. Je, Mwijaku kulikuwa na ulazima kumjibu huyu mama na kumwambia kwamba hana adabu, mama mtu mzima? Lakini hii neno la kipwate kwako unalitafsiri vipi? Maana Mwijaku limemuuma kweli kweli na kila mmoja anasema he, kipwate tena. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.